Nikifika tu form 3, sasa maisha hapo ikaanza kuwa ngumu tena. Sasa ikabidi nikitoka shule next Fridays naenda na roli ya, tunaenda kunachota mawe, tunaenda kubeba mawe huko kwa milima. Tunaenda sasa hiyo ni tip, tunaenda na for example unaonanga hizi roli za mabloka nini, mnaenda mnapewa hizo orders, mnapewa orders, mnaambiwa huyo akipewa orders atakuja anatuchukua.
Mnaenda kuuza? Yeah.
Nakumbuka hiyo wakati tuko shule.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Girl
Girl Fay, na leo niko maeneo fulani. So guys, vile tu natuangalia tunaendelea tu na maisha yetu pale. So guys, kama huja subscribe kwa channel yangu, fika pale kwa channel usubscribe na usisahau na kupiga kengele. Acha nisimame. Unajua mimi ni karefu. So niko na mgeni wetu wa leo anataka kutupia life story yake na nitamkaribisha kwa channel atuambie story yenye ako nayo. Sasa
Poa poa. Kwa majina naitwa Christopher Zakaria.
Yeah.
Mimi huyu ni rafiki yangu, tumeonana hivi hivi karibuni, lakini I have a story to tell.
Yeah, unaweza angalia kamera.
Na story yangu si refu na si fupi, na what I have tutashare pamoja, na kwa wenye sasa watakuwa wana watch, you learn from my story.
Yeah.
So my story is nakueleza kutoka utotoni penye maisha ilikuwa. Kwetu tumezaliwa watu kama watu saba, na katika watu saba mimi tuseme ni mtu wa nne, mtu wa nne kutoka, I they say fourth, first fourth born from the first. So kwetu nikizaliwa nilikuta maisha iko chini chini kabisa. Kwanza vitu vilikuwa yani, ushaizaliwa mahali ukaona umefika hapo hakuna kitu, mnalala chini chini kabisa, yani mko ushaiona hizi nyumba zilikuwa za grass, hizi zilikuwa zimejengwa na grasses.
Yeah.
Hakuku hata sikuwa najua mabati ni nini. Mabati maisha yangu sijaiona mabati nilipozaliwa, nikaona sasa najua nimekuwa mtu mwerevu sasa maisha, yani nimeona like kutoka nianze ninepe kidogo, sijaiona mabati.
He.
So ilikuwa funny, wazazi wote walikuwa, maankles walikuwa, shushu ndo alikuwa, lakini babu hakuwa.
Ulikuwa na wazazi wote? Oh, pole.
So that time tulikuwa tunakaa pamoja. Ushaiona hii familia inakaanga mahali pamoja yote wote, mababu, maankles, nini, tulikuwa hapo, cousins wote.
Wote mababu wote. Eh?
Sasa maisha hapo ilikuwa inafinya. Tulikuwa tunakula pamoja, kama ni chakula tunakuwa pamoja nini, na hapo nilijifunza mambo mengi sana juu kuna venye tulikuwa tunakaa na wao, kama ni chakula ilikuwa shida, mnakula asubuhi. Asubuhi chenye mnakula ni uji. Uji hata yenyewe haina sukari, hata haina chumvi, hata ni shida, na chumvi ndio iko na bei ya chini kabisa, ilikuwa bei ya chini. Hey, tukaenda tukaendelea, maisha ikafinya ikafinya. Sasa nikaenda shule. Nilipoenda shule sasa, mkubwa wangu alikuwa, tulienda shule at the same time, my mwenye alikuwa sasa amenifuata. Sasa ikakuwa like mi niko hiyo ilikuwa wakati huo hakukuwa na PP nini nini, kulikuwa nursery.
Yeah, class.
Kutoka nursery unaenda class 1, class 2, class 3 kwenda mbele.
Yeah.
Sasa tukaanza pamoja class 1 na maisha ikasonga. Class na nursery maisha ikasonga sasa class 1 tukasoma. Maisha ilikuwa ngumu juu hata nguo za shule ulikuwa unavaa hata za nyumbani.
We.
Za nyumbani ulikuwa unavaa nguo ya nyumbani. Saa zingine ukifika shule mwalimu anakuuliza uniform iko wapi? Unamwambia mwalimu. Sasa wewe hata huko unaongea. Juu hai.
Baba hakukuwa anafanya kazi?
Unajua alikuwa anafanya kazi, lakini kazi yenye alikuwa anafanya, wacha nikuambie, ilikuwa kazi ingine. Alikuwa anafanya kazi, lakini kazi yenyewe sikuwa najua ni kazi gani. Nakwambia tu ukweli. Juu wakati sikuwa na Unajua nilikuwa mdogo na sikuwa naelewa ni nini inaendelea.
Oh. Si kama watoto wa siku hizi wamechanuka.
Si kama watoto wa siku hizi wamechanuka, unakuta mtoto anajua baba anafanyanga kazi wapi nini. Hey, kwangu ilikuwa like mimi nikienda shule nikifika nyumbani, sasa niko na 30 years.
Sasa uko na miaka mingapi?
Yeah, na maisha inasonga polepole. Na hiyo wakati tulipofika class 3, sasa nikaona like vitu imeanza kuchange. Kama ni school fees, mnaenda nyumbani mnamaliza almost like 2 months. Kurudi kukuta watoto bado wako mbele, hakuna kitu mmesoma. Sasa kuna mwalimu mmoja nilikuwa namchukia sana. Wacha niseme tu hivyo. Huyo mwalimu ukifika darasani alikuwa na akifika hivi fulani fulani amefika. Ah, hajafika. Hawajakuja. Sasa hiyo familia ilikuwa familia moja ilikuwa very funny. Walikuwa wanatuuliza familia fulani imekuja shule. Hata kuna mtu anaitwa chairman ama ni anaitwa nani? Yeah, chairman kwa shule. Shule unakutanga kuna chairman, kuna mwalimu mkuu. Sasa chairman alikuwa akifika anauliza fulani amefika shule? Ah. Wanasema fulani, familia fulani haijafika shule. Sasa tukastruggle nini? Wazazi wakastruggle. Sasa tukifika class, I think class 5. Sasa hapo akili ikaanza kuona like akili imeanza kugrow, kugrow.
Yeah.
Na things were very tough juu kulala ilikuwa shida nyumbani. Unafika nyumbani unakuta hakuna maji. Kitu ya kwanza mnaenda kuchota maji na mtungi. Ukichota maji na mtungi mahali kilomita 10 na kitu. Hata si 10, 40.
Wa? Na mgongo ama na punda.
Mnaenda kuchota maji na mgongo. Nakwambia na mgongo. Mnaenda kuchota maji na sasa hiyo mnatoka shule kitu saa 9 za mchana. Sasa hiyo tulikuwa tunatoka shule mapema saa 9. Mtungi mgongoni, mnaenda hadi kuchota maji. Sasa hiyo hujakula. Shuleni hata kukula shuleni ilikuwa shida. Juu hamjalipa school fee. Kitu kingine walikuwa wanasema sijui pesa ya chakula nini, ilikuwa shida. Kufika nyumbani mama yuko ashaenda kazi. Kufika alikuwa anatuambia mkifika nyumbani endeni mkachote maji. Na hataki kujua mtachota maji na hatukuwa na punda. Acha leo kuambie hatukuwa na punda. Sasa tulikuwa tushahama kwa wao. Sasa tulikuwa tushaingia familia yetu specific. Sasa ukifika nyumbani unaenda kuchota maji na mgongo pia. Tukaendelea tu kwa sababu tulikuwa tushazoea maisha, na unajua unafikanga mahali unazoea maisha ya shida, unakuwa hauoni ni kitu, unaona tu maisha inaendelea inaendelea. Tukajikaza tukafika class 7 hapo hivi. Babangu hapo akangojeka vibaya sana.
Wa?
Kakuwa amengojeka TB, haezi ongea. Kila wakati tu mimi nikitoka shule namkuta amelala. Nakumbuka siku moja alituita akatuambia, mimi na brother yangu alikuwa akatuambia, mimi venye naona mimi naenda. That is the time I remember. Nakumbukanga tension. What is tension ya kifo? Nilikuwa namuona hivi nalia. Actually nilikuwa namwangalia tu akiwa kwa kitanda, akatuita tukiwa wawili, akatukalisha hapo, akatuambia, hapa penye naona mimi naenda. Na sasa no, wakati hivyo niko class 7 na babangu ananiita hapo ananiambia naenda. Put that thing, kama ingekuwa sasa ni watoto wa siku hizi. Unajua hiyo wakati tulikuwa tunasoma tulikuwa wakubwa.
Yeah.
Sasa na sikulia, actually sikulia, nilikuja kulia baadaye. Hai.
Kwani aliaga hiyo time?
Hakuaga, actually alikuwa venye alikuwa ameona, alikuwa anaona like ana pass.
Oh.
Sasa akatuita akatuambia, oh, mimi nikienda kitu ya kwanza take care of the family, take care of the mother na sister yako wenye wako nyuma.
Na wale wakubwa?
Sasa wale wakubwa, mmoja alikuwa ashaolewa. Mwingine alikuwa anakaa Nairobi, shughuli shughuli za kazi. Sisi tulikuwa hapo nyumbani tulikuwa wawili. Sasa unajua inafikanga wakati mzazi ako, mtu mgonjwa ako pale na ako in situation that anytime anaweza enda. So inafika mahali anaita mwenye wako karibu. So si tukaona actually hii ni serious na hakuna kitu tungefanya. Hiyo wakati ako hapo kwa nyumba, hospitali haendi, hakuna pesa. Mwenye alikuwa anamtibu ni mzee fulani alikuwa analeta hizi dawa za miti, hizi za kutibu na miti ya kienyeji hivi nini, anamtibu.
Anamletea dawa anakunywa. Sasa hiyo kifua tukakaa hiyo sasa, unajua ilikuwa usiku. Sisi tukaenda kula. Unajua sikulala. Sikulala juu hiyo kitu ukiambiwa akilini inakuanga tough. Hata wewe mwenyewe unaanza kutense kila wakati hata hakuna kulala. So asubuhi ikafika. Asubuhi ikafika hiyo wakati hiyo sasa the following day tulikuwa tunaamka tunaenda shule. Sasa sisi sasa hatukushughulika juu tukaenda tukamwangalia tukamwambia tukakuta ako sawa.
Yeah.
Sasa sisi tukaenda shule tukasema, oh, wacha tuende shule juu sasa tutafanya aje? Hata tukikaa hapa hakuna usaidizi tutampea. Shule unaenda shule hata hakuna. Sasa unaenda kusoma aje? Ukijua kuna mtu ako nyumbani ni mgonjwa, mama ako pale hafanyi kazi, hakuna pesa, hata pesa ya shule ni shida.
Yeah.
Tukaomba Mungu tu. Unajua familia zingine, ukizaliwa kwenye familia zingine itabidi tu ukuwe Mkristo.
True.
Nakwambia juu ukikosa kuwa Mkristo, hizo vitu na hizo vita lazima upigane nazo.
Ni ukweli. Yeah.
Ki maombi, kiukristo, na pia kuna challenge zingine mtu hupata like uko pale, kuna familia nyingine hapo jirani tajiri sana. Kwanza nakumbukanga siku moja tukiwa kwenye hiyo hali, tushaenda kwa jirani fulani na kazini yangu mwingine mwenye alikuwa best yangu sana. Unajua kuna makazini walikuwa wanakuanga mabeste. Tukaenda, tulikuwa tumezoea kwenda na kwa hao majirani. Ikifika jioni hivi tunategea, tunaenda kwa wao, tunasema tunaenda kusoma. Kumbe si kusoma, kutegea tukule kitu pale.
Ni kukula. Ah, jamani.
Tukakula, tukaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili tukafika kwao. Sasa tukifika kwao, ile tension walikuwa wanatupea, tukifika tukaona hiyo tension haiko mtu wangu.
Wow.
Wakuambia hiyo tension haiko. Sasa tukauliza kwani leo kuna nini?
Yeah.
Tulikuwa tunakaa sitting, walikuwa wamejenga nyumba kubwa sana. Tulikuwa tunakaa sitting, tukifika tunapiga tukisoma soma hapo ni dakika 15 hiyo tunaanza story.
So, yeah.
Tunangojea tegea chakula, tukikula hata wako wanajua tumeenda aje. Asubuhi walikuwa wanakuuliza kwani fulani walienda? Nilikuwa nadhani walilala huku.
Yeah.
Sasa hiyo siku sijui alikuwa ni kama walikuwa wamepanga story fulani hizo ndio wakuje. Mamake akakuja tukaona wanaingia wanatoa, wanaingia wanatoa, wanacheka. Sasa nikamuuliza kwani leo kuna nini? Tukangojea, sasa tukangojea like 15 minutes, tukaona mama mwenye alikuwa sasa mamake hao marafiki kafika. Kauliza mbona nyinyi huwa mnakujanga huku kila siku jioni? Sisi tukamwambia sisi tunakujanga kusoma. Akatuambia nilijua mnakujanga huku kukula na kulala huku kwangu. Juu kwenu hakuna chakula.
Oh my God.
Ushaiambiwa hivyo kwa jirani? Yaani unasikianga kitu, yani you feel so ashamed, ashameful. Unasikia yani aibu nyingi sana. Hata tu akasema mtoke nje na msii kuja hapa. Msii kuja hapa hiyo wakati. Ilikuwa jioni hivi tulikuwa tunategea kitu saa 1 hivi, saa 12 tunaenda huko. Hey, sasa tukatoka sisi tukaenda. Juu tulikuwa hakuna kitu ilituma juu sasa utafanya aje? Hakuna chakula. Sasa tulikuwa tunategea, tunaenda tunakula na huko tumebakishiwa. Nyumbani tumebakishiwa kitu. Sasa ukikula hapa unaenda kukula huko, uko fiti na huko nyumbani hakuna kitu, si chakula mingi, ni ile chakula unakutanga ni chakula like kadogo, na si ati ni chakula ati ni githeri ama ni uji.
Umeshiba. Kadogo kakuonja tu. Eh?
Uji, unajua kuna uji ingine ilikuwa inapewa watoto, ilikuwa inaitwa aje?
We, we pole.
Hii unga ilikuwa ya yellow. Sijui ilikuwa hata ulikuwa unakula, ulikuwa unaweza kula uilambe.
Aje sasa ikiwa haijapikwa
Ilikuwa ya yellow, ilikuwa ya yellow wenye kuna watu wanaelewa, wanaweza elewa wenye walikuwa wanachukua hiyo msaada. Sasa hiyo tulikuwa tunakuta imepikwa kama ungali. Hii chakula ngumu ngumu kidogo. Hiyo ndo tunakula na unalala. Sasa asubuhi mboga hakuwa na mboga.
na boga.
Hiyo ilikuwa tamu, ilikuwa na maziwa ndani, ilikuwa imepikwa design, iko na maziwa, unasikia ni kama iko na maziwa ndani. Wenye sasa tulikuwa tunapika uji na inapikwa kama ungali na hakuna mboga, ilikuwa tamu sana. Sasa sisi tukazoea.
Oh, uji inapikwa kama ugali.
Inapikwa kama ungali lakini hakuna mboga. Ilikuwa tamu in a way that
Ni uji na ugali.
ilikuwa inaitwa kwa lugha yetu ilikuwa inaitwa kakona.
Hai.
Kakona unakula ungali na uji ambayo imekarangwa.
Sasa inakuwa mboga.
We.
Ilikuwa ngumu. Sasa unajua maisha lazima upitie kilevel, hiyo level ikapita. Sasa tukatoka tukaenda like sasa hiyo wakati nakumbuka sasa hiyo wakati ilifika wakati babangu akaanza kusikia vizuri vizuri nini.
Yeah.
Ikabidi kwanza nirudie shule. Class yenye nilikuwa class 7, nikarudia hapo tena. Nikasonga. Sasa the next year mimi nikaenda class 8.
Yeah.
Class 8 hakukuwa na shida nini nini nini, nikamaliza form 1 pale. Sasa na form 1, sasa form 1 my brother yangu alikuwa form kama form 3 hivyo. Na mimi sasa niko form 1, form 1. Sasa brother yangu akangojeka sana. Alingojeka tumbo ikakuwa akuli. Ni mimi namuosha. Kwanza inakuwa like nikimuosha namuosha nikilia. Juu sasa unaweza osha aje brother yako? Sasa unasikia like
Brother yako mdogo ama?
mkubwa, mimi ndo wa last, hakuna brother, hakuna kijana mwingine, mimi wa last sasa.
Oh. Oh.
Hey, hali ikakuwa like ni ngumu. Tukapambana tu, nikamuosha nini nini, akangojeka like term mzima. Term ya pili. Sasa ikabidi arudie shule.
Na mama?
Mama ndo alikuwa anatushughulikia mambo ya chakula, si baba bado haja recover.
Yeah.
Sisi tukaendelea tu na hiyo maisha ya dhiki, shida nini. Chakula tunapata msaada kwa majirani. Na hiyo unajua kuna wakati unafikanga hata majirani wanajua nyinyi, haki nyinyi ni maskini. Nyinyi ni maskini, totally nyinyi ni maskini. Hadi wanaweza kuitia tu kibarua. Ufanye na ukimaliza kufanya hata wengine hawakupeangi.
Hawakulipi?
Hawakupei, wanakupea like food na wanakuambia wewe ndo ondoka. Sasa hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Mimi nilikuwa kuna wakati mwingine nilikuwa nalala kanisani. Naomba mpaka asubuhi, mpaka yani kutoka saa 10 natoka kwa nyumba nyumbani saa 10 na hiyo ni kilomita kama 4 usiku naenda kanisani naomba. At least nione kama vitu vita change wapi? Kwambia maisha. Sasa hapo ikabidi sasa niko shule, niko form 1, nishaingia form 1 sasa. Nakumbuka hata niingia form 1, mzazi alienda tu akaongea na mwalimu, mimi nikaingia tu bila pesa.
Yeah.
Akaambia mwalimu nitapata pesa baadaye, nikipata pesa mimi nita follow up mtoto ataendelea kulipiwa fee. Sasa tukaendelea hivyo. Nikifika tu form 3, sasa maisha hapo ikaanza kuwa ngumu tena. Sasa ikabidi nikitoka shule next Fridays naenda na roli ya, tunaenda kunachota mawe, tunaenda kubeba mawe huko kwa milima. Tunaenda sasa hiyo ni tip.
Mnaenda kuuza?
Tunaenda na for example unaonanga hizi roli za mabloka nini.
Yeah.
Mnaenda mnapewa hizo orders, mnapewa orders, mnaambiwa huyo akipewa orders anakuja anatuchukua. Nakumbuka hiyo wakati tuko shule. Anaambiwa chukua watu muende mkaniletee mawe ya kujenga. Na ilikuwa ile mawe ingine ilikuwa inakuanga refu sana, ile ya achana na hizi zinajenga saa hii. Kuna zingine zilikuwa refu. Hiyo mawe huwezi inua chini. Hakuna otherwise unajieka kwa gari, na si mimi, ni mimi na brother yangu tukua wawili. Tumepitia mambo. Sasa nakumbukanga hiyo wakati ndo nikashikwa na nikaanza kuumwa na mgongo sasa. Juu ya vitu ambavyo tulikuwa tunabeba. Tulikuwa tunabeba changarawe, unachukua changarawe unaenda kama trip 4 pande. Na unajua kujaza gari si kitu rahisi, na mko watu wawili. Hata si watu wawili. Tunaenda tunajaza gari tunarudi. Sasa nikaanza kuumwa na mgongo. Sasa ikaanza kunisumbua sasa. Mimi kikanikamata mimi.
We.
Sasa hiyo niko shule, nikifika asubuhi shule mgongo inaanza. Sasa hiyo wakati sasa nikaanza, hata sijui nilipona aje. Sijui kunywa, yani hakuna, nikifika daktari ananiambia, ananipea tu dawa hizi za kawaida. Nakunywa nakaa like 2 weeks kinaumana tena. Kwa class ni kulia. Mtu akiniuliza ni nini, ni mgongo. Unajua watu fikiria vibaya, saa zingine watu wanafikiria vibaya, wanaanza kuniambia vitu zingine nini nini. Naambia ni mgongo na najua chenye inanifanya ni iume. Sasa tukaendelea tu, tukifika like form 4 babangu pale akaanguka na motorbike tena, pa.
Akavunjika mguu, mkono, hizi vidole mbili zikakatika.
Pole.
Sasa maisha hapo ikakuwa ngumu tena sana. Sasa nikauliza ni nini inanifuata? Alikaa like mwaka mzima bado ikabidi sasa niko form 4. Babangu ni mgonjwa. Shushu pale naye ni mgonjwa. Kwanza alikuwa hiyo shushu alikuwa mgonjwa sana. Ikabidi tumpeleke Kenyatta akatibiwa. Naye shushu naye babangu ni mgonjwa pia, mahali yuko haezi amka. Sasa ikakuwa ni disaster kubwa sana.
Wow.
Hali ilikuwa ngumu. Kumika ni kama like
So we like ulianza kujitafutia ukiwa shule?
Nikiwa class 6. Juu nakuwa nilikuwa saa zingine naenda nakata makaa, naenda nauza. Nikiuza tu nanunua kitu na kama kashati ama kiatu. Kiatu nilivaa nikiwa class 7. Sasa kuondanganya.
Yako yenye umejibaia.
Yangu nimejibaia, si mzazi. Na si kiatu zuri sana, ilikuwa hizi viatu za kutengeneza na tiles. Hizi mavitu hizi zinakuanga zinauzangwa sana sana na Masai. Lakini wakati wale walikuwa wanajua kutengeneza nini. Ndio zilikuwa kwa mitandao sana. Tukajikaza. Sasa hiyo wakati babangu alipongojeka, maisha ikakuwa ngumu tena sana. Ako pale, ni yeye ana provide.
Yeah.
Sasa saa hiyo provide. Mamangu ndo ako pale, haezi shinda bila mtu. Mguu imekatika. Tukitoka shule ndo tunakuja tunamuinua. Sasa mamangu hawezi muinua peke yake. Na sasa mwenye sasa ni ako hapo ni mimi, sasa brother yangu hayuko saa hiyo.
Yeah.
Ako town. Sasa mwenye sasa alikuwa na alimaliza shule na kaenda. Mimi niko hapo, sister yangu, mama. Hey, maisha ikakuwa like watu tulikuwa tunapata msaada tu kwa watu. Maisha imekuwa ngumu, yani ikakuwa like mbona tunapitia hii, mbona hii ikiisha hii inakuja, mbona hii ikiisha hii inakuja. Nikaona like nika give up. Nikaona hii maisha wacha tu niache shule, hii maisha ikuwe sawa.
Yeah.
Juu nilikuwa naona like nikaona like niache shule, hiyo idea ikakuja.
Ukaacha shule ukiwa form? Oh, ulikuwa form 3 sasa.
Hiyo ilikuwa form 3, sasa nikienda form 4.
Yeah.
Nikafikiria niache shule. Juu hakuna otherwise. Ako hapo, mimi niko hapo. Hakuna saa zingine sasa chakula tunapata kwa majirani. Kwa maankles nini. Hakuna mtu sasa hapo. Na umeona hiyo familia hakuna mtu ako na pesa. Ile familia iko chini, hakuna mtu ako town ati kuna mtu ako town anawapea anawatumia pesa. Hata wenye wako town wao shida inawafuata kama sijui ni nini. Tukapambana na shida yetu tu hadi shushu akapass. In that process akapass.
Oh, pole.
Sasa nakumbukanga babangu hakuona shushu. Shushu sasa alikuwa amelala kwa nyumba ingine, babangu kwa nyumba ingine. So hakuna mwenye alikuwa anaweza kuamka aenda pale akamuone. Juu ilikuwa like situation of which sijui ni shetani ama nini ama sijui niite nini. Yeye akapass. Sasa alipo pass, mazishi nini nini hiyo ikaisha yake. Hiyo wakati bado baba hakuwa amepona. Tukamaliza mwaka ikakuwa like ni kama atawekwa chuma kwa mguu, juu mguu yake ilikuwa imeharibika kabisa.
Yeah.
Tukaona like wacha tukakataa, tukasema hiyo chuma iwekwe. Juu umeona mtu amewekwa chuma hakaangi na amani.
Eh.
Anakaa like maisha unaona like hiyo mguu haikaangi. Yaani unakaa like hiyo mtu ako desperate.
Yeah.
Kwanza sana. Maisha inakuwa like maisha yake imekuwa like hawezi fanya kazi nyingine. Si tuomba Mungu tu ikakuwa like amepona, akapona pona, akapona pona, actually na akapona kabisa. Mguu ikakuwa sawa, lakini ikakuwa like haiko fiti sana. Sasa hiyo idea ya kutoka shule, nikakutana na best yangu akaniambia, mtu wangu, hii vitu unataka kufanya si poa. Jikaze tu rudi shule. Lakini nakumbukanga kuna walimu walikuwa wanapenda sana. Walikuwa wanapenda na si unajua kuna mahali unaendanga shule unakuta like walimu wanakupenda, hauna crush na mtu yeyote. Actually hauna crush na mtu yeyote. Walimu wanakupenda nini? Mwalimu akanitumana shule akaniambia rudi shule usome. Hakuna shida, tutakuwa tunaongea na wazazi mambo ya school fee haina shida.
Yeah.
Mimi nikarudi shule nikasoma nikamaliza form 4 nikamaliza. Sasa nilipomaliza form 4 niko hapo nyumbani sasa.
Hakuna mwenye sasa naweza sema naenda kwake.
Mhm.
Si ni huku town.
Yeah.
Naweza sema mimi nitatoka hapa niende kwa maybe kwa cousin yangu, kwa brother yangu. Sasa
Na si kuna nini wakubwa wako sasa?
nikabidi sasa wenye walikuwa huku wakubwa wangu hata wakuwa sasa ni wale tu hawakuwa kazi nini, wengine wana struggle.
Eh. Oh, wana struggle pia. Mhm.
Unaona maisha ya kustruggle tu, unalala kwa jirani.
Yeah.
Sikafika Nairobi mimi sasa ikafika mimi siwezi enda Nairobi.
Mhm.
Niko nyumbani, napiga kazi tu ya nyumbani nini, niko pale yani maisha imekulemea, unakaa like chokora. Unaona maisha unakaa kama chokora na uko pale na hauna hopes. Actually hauna hopes. Na hujui nimemaliza shule na sijui kama nitaenda shule.
Yeah.
Na sina hopes kama nitaenda shule nikasome tena.
Mhm.
Mimi ikabidi nitoke niende kwa auntie mwenye alikuwa ameoleka mahali like huku, alikuwa ameoleka Machakos. Nikaenda Machakos kwake nyumbani, hata si soko, nyumbani.
Yeah.
At least nitoe ile spirit ya kukaa hapo nyumbani, ati uko hapo nyumbani nini, watu wanakuonanga unatembea hapo ulimaliza shule. Unajua wale majirani fulani si alimaliza shule.
Mm. Na wewe ni Mkamba, si ndio?
Eh.
Hey, Wakamba hupenda kubelieve eti nikitoka home niende kwa mtu mwingine, nini hiyo spirit yenye inakuanga pale nyumbani itatoka. Wakamba hubelieve hivyo sana.
Hiyo spirit si hivyo, lakini kuna venye unaweza kaa nyumbani like ukae hapo yani hauna hopes.
Aha. Yeah.
Ile nikatoka tu nikaenda huko. Sasa kwenda huko nikasema siwezi kaa bure, itabidi nitafute kitu nianze kufanya.
Yeah.
Niko pale nikaenda huko nikakaa kwake, nikaanza kujua nini nini. Alikuwa karibu na hizi tuseme Athi River hapo karibu. Athi River hizi, huyo mtu Athi River sasa. Na kuna watu walikuwa wanapanda nyanya nini, kitunguu nini.
Mm.
Mimi nikaanza kujituma kwa shamba, naenda napiga shamba nini, napiga hustling ya kila siku. Unaenda unapiga unachuna nyanya nini. Ilikuwa ngumu. Juu kuchuna nyanya siku moja ilikuwa per day ilikuwa 250, 2chwani.
Mhm.
Sasa 2chwani, nauliza 2chwani itanipeleka wapi? Unakula lunch huko, unakula lunch ya 100.
Yeah.
Breakfast lazima ukule kula, lakini nilikuwa natoka huko na nimekula breakfast ndo lunch ni spare. Nikule ya lunch ni spare breakfast. Nikajikaza tu. Sasa unafanya kazi na wazazi wanajua unafanya kazi na hutumi kitu.
Mhm. Mm.
Juu unatuma nini? Hiyo 250 kama tuseme kila siku ni kama una spend 200 unaachwa na 100. Sasa hapo utakuwa unatuma nini?
Mhm.
Ai. Mimi nikajikaza tu kivyangu nikasema wazazi nyinyi si mko nyumbani. Kuna venye mtajisort, mimi hapa sijui niseme aje. Hata simu ilikuwa napiga tu once in a while.
Mhm.
Juu ukipiga simu unaambiwa hujaipata pesa ututumi. Na hiyo pinch, hiyo pinch ni kali sana, umeambiwa na mzazi.
Yeah. Unataka kutuma lakini do.
Lakini hauna kitu. Actually hauna kitu, hata hauna kitu unaweza tuma.
Yeah. Yeah, true.
Mimi nilikuwa na appreciate juu nilikuwa nakula kwa auntie, nashiba, niko sawa. Mimi nikajituma tu shambani nini, maisha ya shambani ikaisha. Mimi nikasema acha nitoke shambani at least niende town. Nikakuja Nairobi.
Yeah.
Nikuja Nairobi nikakuja kwa cousin yangu alikuwa. Na hiyo cousin yangu alikuwa anakaa na beshte mwingine. Sasa tukakuja cousin yangu na beshte wawili na mimi. Tuko watu wanne.
Mhm.
Mpaka caretaker anasema nakumbuka kuna wakati caretaker alisema watu mnakaa kwa nyumba watu wengi sana. Sasa itabidi maybe muhame hapa kwangu ama hii population ipungue. Sasa nikajituma mimi nikasema wacha tuone kama nitapata kazi mahali.
Yeah.
Nikiwa hivi tu tukakaa tu nikapata kazi Kayole, nikaenda Kayole. Sasa Kayole nikapata kazi ya kampuni fulani ya bakery.
Yeah.
Kufika hapo nikakuta ni kazi, lakini kazi ni shida. Kazi unaambiwa sasa kwanza mkate unachukua mkate kwa kampuni na baiskeli. Unabeba crate kama 4. Na hiyo mkate hata si mkate iko market sana. Unachukua mkate unaenda kuuza na pia unai market.
Yeah.
Mkate unai market na unaiuza. Sasa nikauliza, sasa hii maisha ni maisha gani? Nilikuwa nakumbuka kuna wakati nilikuja ikafika mahali nikaanza kujiuliza. Nikifika sasa kila street, kuna wewe street hizi kwa huku ndani nini duka, hakuna duka siku anajua.
Mm.
Kaenda duka nini, kuna nyesha, kuna matope na uko na baiskeli.
Yeah.
Na hiyo wakati unakula commission, si ati unalipwa salary, monthly salary.
Hiyo si monthly salary.
Mm.
Hiyo ni commission. Na commission unakuwa unakula mkate mmoja ulikuwa unakula shilingi 5 each.
Mm.
Na hiyo mkate hata kama nakumbuka kuna wakati niliuza mikate 7.
Yeah.
Unalipa nyumba, uko pale.
Mm.
Na si mimi peke yangu, actually tulipata hiyo kazi na brother yangu. Mko hapo mko wawili. Hakuna mtu anaweza ambia mwingine, brother yangu acha nikupromote kidogo.
Mm.
Kama ni shida nyinyi wote mko na shida. Wazazi nyumbani wanapiga simu wanataka pesa. Sister yangu naye ashaolewa, brother yangu yule mwingine ni pale ana struggle nini. Hai. Sasa ikabidi nikaekae kidogo, nikafikiria maybe wacha nione kama nitaongea na wao wako hapo ndani wanipromote kidogo, niangalie kama nitaingia badala ya kwenda kuuza uza huku ndani na baiskeli.
Mhm. Mhm.
Nikaingia. Actually kuna mmoja alikuwa na, unajua ulifanya kazi na warrior. Nakuanga tough, tough sana. Warrior nakuanga tough. Tough.
Mm.
Juu walikuwa wakumbuka siku moja alikuwa niliingia late. Akaniambia walikuwa tough juu walikuwa wameniambia, akaniambia alikuwa best yangu na sijui saa zingine mabest sijui. Akaniambia chukua mkate hapo ukule. Akanipea mkate, kukuta mkate nikakuta ni mkate imeoza. Sasa nikamuuliza mimi ni mbwa? Kitu ya kwanza nikamuuliza mimi ni mbwa sasa nikule mkate yenye imeoza? Sasa nikauliza, akakasirika. Unajua walio anakasirikanga haraka.
Yeah, na wanakuanga na hizo tabia kupea mtu kitu imeharibika.
Kwanza haraka. Wakanipea. Sasa nikauliza mimi ni mbwa? Nilimuuliza mimi ni mbwa?
Mm.
Akaniambia kijana unaniongelesha vibaya. Akaniambia kesho ukikuja, ilikuwa kesho ukikuja
Mhm.
usiingie kazi. Uningoje hapa hadi nikuje.
Yeah.
Ni yeye alikuwa ametusimamia. Sasa asubuhi yake nikakuja, akaniambia mbona jana nilikwambia ukule ile? Nikamuuliza wewe ungekuwa wewe ungefanya aje? Ungekula mkate imeoza? Akaniambia sasa nitakusimamisha kazi. Nikamwambia sawa, kunisimamisha kazi si issue. Hata kazi yenyewe tunalipa vibaya.